Utumishi wa kufanya watu kuwa wanafunzi ni agizo la Yesu Kristo kwa wafuasi wake katika Mathayo sura 28 shairi la 19 hadi 20. Kwa kutimiza mpango huu kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuhubiri habari njema. Ya pili ni kukomalisha waamini na kuwafikisha kwa hatua ya kuleta watu wengine kwa Kristo na kuwakomalisha kiwango kwamba wawe wao wenyewe wanafunzi. Nikisema hapa misioni mbili, tunatangaza habari njema, alafu yule ambaye amekubali ile habari njema lazima tumufate, tumkomalishe kiroho. Na alama ya kuonyesha kwamba mtu amekomaa ni kwamba amefikia hatua ya kuweza pia kutangaza ile habari njema, na anaweza kusaidia mtu yule ambaye aliweza kutangazia habari njema kusudi aweze kukomaa kiroho, afikie naye kwa hatua ya kuwa mwanafunzi. Kusudi utumishi wa kufanya watu kuwa wanafunzi uwezekane ndani ya kanisa, watu wa kwanza wa kuelewa ni waongozi wa kanisa. Tunaposema juu ya uongozi wa kanisa ni kwamba ni mchungaji wa kanisa pamoja na baraza lake. Ya pili yenye nafuata pale ni picha kibibilia ya mwanafunzi wa Yesu Kristo. Wakati mtu anataka kujenga nyumba yake, wanafanya makete ya nyumba, alafu wajengaji wanafuata plan kusudi jambo au nyumba jinsi walikuwa wanapendelea iweze kuonekana, iweze kuwa jinsi wanafikiria. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kuwa na picha kibibilia ya mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tunapenda Mkristo wa CBCA, tunasemaka juu ya identite yetu, tunasema identite baptiste. Tunapenda Mkristo wa CBCA afanane namna gani? Ile ya tatu yenyewe mnaona pale, alafu ni programu. Mkisha kudetermine kama mnapenda mtu wa aina gani, hamutafundisha tena n'importe quoi. Hatutafundisha tena n'importe quoi, sababu tuko na image, tuko na profile ya mtu wetu, na tunapenda ile profili kuwe realite ndani ya kanisa letu. Alafu tutapanga programu ambayo itatusaidia kuweza kufikia hatua ile ya ile. Tukirudia kwa ya kwanza, waongozi wamecomprendre necessite ya discipolat wote, alafu wamefixe, wanasema mtu wetu ambaye tunatafuta kibibilia afanane hivi. Wamepanga programu. Sasa inafaa kuwe watu wenyewe wataexecute ile programu. Inafaa kuwe watumishi ambao watatimiza ile programu, watu wengi, kuwe wengi programu, sababu watu wanaweza kuwa na programu hata iwe nzuri, kama kuko wale ambao wataweza kutumia kusaidia ili ile programu iweze kuwa realite, haitawezekana.
Kuko watu, alafu hapa ni wanaume na wanawake ambao pia nao wanaelewa waweze kutimiza ile programu yenye imepangwa. Ya mwisho, ile gurudumu ya mwisho sasa ni kutathmini, ni tathmini, ni evaluation. Watu wanaikala mara na mara kuangalia kama wanaenda namna gani. Mnaanza programu, 3 mois après mnafanya evaluation yake. Est-ce que na hii allure tutaatteindre maobjectif zetu? Au nyuma ya miezi 6 tumepata shida gani? Kitu gani tumekiweza? Na kama tumepata shida ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Shabaha ni kwamba kila Mkristo afikie hatua ya utimilifu wa Kristo. Tunapenda wakati tunapoendelea kila mtu atufanane. Sisi ni Wakristo. Kukomaa kiroho ni kazi inayochukua muda na haina mpaka. Mtu kusema mimi nimekomaa, amefika mwisho, anajidanganya. Kukomaa inaanza na inaendelea mpaka kufa. Alafu ya pili ni kanuni na uwezo wa kufanya wanafunzi. Kanuni na uwezo wa kufanya wanafunzi. Neno la kwanza, ile rayon ile ya kwenda hivi, ile rayon ya kwenda hivi ni neno la Kiingereza, lakini ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linasaidia watu au waamini kupata nguvu. Neno la Mungu. Sitasema maneno mengi sababu niko mbele ya wachungaji, lakini hakuna mwanafunzi bila neno. Ile rayon ya kupanda hivi, ile rayon ile ni maombi. Mtu hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu na awe na nguvu na anadharau maombi. Inawezekana? Inawezekana. Mtu hawezi kuwa mwanafunzi na anadharau maombi katika maisha yake. Impossible. Ni zile njia ambazo Mungu alitrace kwa kuweza kusaidia Wakristo waweze kuwa na nguvu. Nitarudia tena ndani yake sababu pale ni synthèse, ni résumé. Alafu rayon ya côté hii, ile rayon hisi nimesimama, sijui kama mnaona hiyo namna gani. Ya côté hii ni ushirika. Ushirika. Tumeitwa tushirikiane, sawa? Na tumeelekezwa pamoja na President National ya kwamba umoja ni nini? Ni nguvu. Ni nguvu ya kuishi Ukristo. Nasema nguvu ya kuishi Ukristo inatoka kwa Yesu Kristo anayeishi ndani ya muamini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pale. Sawa? Lakini tunaendelea na text. Alafu hapa yenye inatuomba ni kutii. Kutii. Utiifu ndiyo alama ya upendo wetu kwa Mungu. Hatuna sema mtu uko Mkristo, lakini Mkristo asiyetii ni Mkristo. Ni Mkristo.